Usiwahi mwekea mtoto wako hata shilingi ngapi, jiwekee wewe. Lakini nitakwambia mahali pa kuwekezea mtoto wako. Genesis chapter number 11, last 6 verses. Soma. Na hii ndio uzao wa Tera. Na Tera akatoka kwao Haran akienda Kanani. Ur akienda Kanani. Alipofika Haran akaweka kambi hapo. Na akazaa Abraham, akazaa Haran na akazaa Nahor. Amen. And the voice of the Lord, the word of the Lord came to Abraham. Now, Genesis chapter number 12, verse 1. Leave your family, your land, your parents. Go to the land I will show you, and I will bless you. Mtoto yeyote aliyepewa pesa bila blessing is a fool with papers in the bank. Mtoto yeyote ambaye baba amekusanya money, estates, land, property, akampa, akawagawia watoto wake wote saba, huyu mzazi is a foolish hard working man. Maana hawa watoto wote saba, je, wako na roho ya kutengeneza hizi vitu? Wanaweza kuzitunza? Hiyo ndio maana mkishagawia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7. Mkishawagawia, huyu anasema niuze 50% nipate capital. Nazungumza ukweli? Huyu mwingine anasema niuze 20% nipeleke mtoto shule. Huyu mwingine anasema mimi yangu wacha ikae hivyo. Huyu mwingine anasema niuze 100% ninahama hapa. Huyu mwingine anasema